Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, uliza swali lako mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya elimu na afya zina upungufu mkubwa sana wa watumishi, na hii imechangiwa haswa katika sekta ya afya kutokana na ujenzi wa hospitali za wilaya 69, lakini pia ujenzi wa vituo vya afya 350 na mazahanati karibia kila kijiji nchi nzima. Sasa ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba tunapata watumishi wa kutosha kwenda kuwahudumia Watanzania ili ile dhana nzima ya kupeleka huduma kwa wananchi iweze kutimia? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi, mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba sekta hizi mbili ya elimu na afya zina mahitaji makubwa ya watumishi, kwa sababu pia tumepeleka maeneo ya utoaji huduma zake mpaka ngazi ya vitongoji. Lakini pia ukweli mwingine ni kwamba wote ni mashahidi namna ambavyo tumefanya maboresho kama sera yetu inavyohitaji, kwamba kwenye sekta afya sera yetu inasema kila kijiji kuwe na zahanati na angalau kila kata kuwe na kituo cha afya na kila wilaya kuwe na hospitali ya wilaya. Kazi ambayo sasa inafanywa ya ujenzi wa zahanati kupitia wanakijiji wenyewe na halmashauri zao, vituo vya afya kwa mpango wa ofisi ya Rais TAMISEMI wa ujenzi mzuri mkubwa unaoendelea sasa wa vituo vya afya vyenye mahitaji makubwa ya madaktari. Hivyo hivyo kwenye sekta ya elimu, kwa mujibu wa sera yetu kwenye sekta ya elimu tunapeleka huduma ya elimu mpaka kwenye vijiji kwa kujenga shule za msingi, na kwenye vitongoji vikubwa tuna zile shule zinaitwa shule bebeshi, satellite schools, ambazo pia zinatakiwa kuzijengwe kuwarahisishia watoto kusafiri kwa umbali mfupi. Maeneo yote haya yanahitaji wataalamu, walimu na waganga upande wa afya. Nini serikali inafanya ni kuongeza watumishi kadiri tunavyoongeza miundombinu. Na watumishi hawa ni pamoja na vifaa vyake. Upande wa watumishi, serikali imeanza kutoa vibali vya ajira kwa sekta hizi mbili za afya, elimu, na sasa tumeenda pia hata kwenye kilimo kwa kupata maafisa ugani kwenda vijijini kusaidia wakulima kulima vizuri kwa vigezo. Upande wa elimu tumeshaajiri kuanzia mwaka 2016 na mwaka jana tumeajiri kwa mara ya mwisho walimu 6,000, na sasa tuna kibali ambacho kitatoka hivi karibuni cha walimu 16,000 kwa upande wa sekondari na msingi. Kwa hiyo tunaamini kwenye sekta ya elimu, baada ya ajira hii tutakuwa tumeshapeleka, tutapunguza kwa kiasi kikubwa uhaba wa walimu kwenye shule za msingi. Hivyo hivyo kwenye sekta ya afya, huku ambao tunajenga vituo vya afya vingi, hospitali za wilaya, lakini pia na hospitali za rufaa za mikoa, zote hizi na za kanda. Kote lazima tuhakikishe kwamba tunapeleka wataalamu ili waweze kuhudumia Watanzania maeneo hayo. Kwa hiyo mkakati wetu ni kutoa vibali kadiri wizara zinavyotoa taarifa na mahitaji yake, na kadiri ambavyo tuna uwezo wa kifedha tunatoa ajira hizo, tunaendelea nazo. Kwa hiyo nataka niwasihi wa Tanzania, mkakati wetu wa kujenga miundombinu hautaishia hapo. Tutakwenda pia na kuleta wataalamu kwa kuajiri. Kwa hiyo wasomi wetu walioko vyuoni na wale ambao wako nje wanasubiri ajira, tunayo matumaini tukitoa vibali watapata matangazo, wajitokeze na kila mmoja akubali kupelekwa kwenye kituo anakopelekwa ili aweze kufanya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, utoaji wa vibali utaendelea na tutapeleka watumishi wa afya mpaka wilayani Lushoto, na tutahakikisha unapeleka mpaka Mlalo kwenye vijiji vyetu na kwenye kata zako ili kuwa na watumishi watakaoweza kusaidia na wananchi katika kutoa huduma hii. Asante sana Mheshimiwa.